Ndio siku ya kimataifa leo, eh? Leo siku ya kimataifa.
Eh, eh.
Eh.
Nataka niongee tu na wachezaji. Unajua mara nyingi tumekuwa tunatia sana hamasa kwa mashabiki, eh?
Mm.
Afu tushaenda pale uaga bado hatutimizi malengo yetu.
Mm.
Uwanja unajaa sana hapa, kuna game lakini quality wakiamua inaamua, tunarudi nyumbani huwa tunalia. Lakini nafahamu tu wachezaji kwamba wafike kipindi kwamba sasa Royce waume sio kila siku wanaishia bado kidogo tu.
Eh.
Hii sasa hii sio zamu ya mashabiki tena. Ni zamu ya wachezaji nao za kujitambua, kwa sababu hatuna wachezaji wageni sasa hivi kwenye mechi za kimataifa. Kaka Edo.
Hatuna kweli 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 kweli,
Hatuna kabisa, yani usitongopee SAMATTA, usitongopee Msuva, usitongopee Mzamiru, usitongopee Mkude, usitongopee Faisal. Nyinyi ni wazoefu sana. Kwa sababu ukiangalia timu yetu ya taifa sasa hivi au Algeria, hii mara ngapi tunakutana nao?
mara kibao
Kuna watu leo kama SAMATTA mfano anakutana nao mara na Msuva. Hii mara ngapi anakutana nao?
wote, hata Shomari angekuwepo, Shabalala aishi aishi geni.
Kwenye 7 alikuwepo, kwenye 4 walikuwepo, 3 walikuwepo, wote. Ina maana si jambo tena geni kwao. Sasa hivi sio muda tu sisi mashabiki kupiga makelele tena maredio, huu hivi ni muda wenu nyinyi. Tumecheza, tumeshiriki mashindano kibao, World Cup pamoja na AFCON. Tumeshia katika pointi 8. Inafika hata misimu minne mitano hiyo.
Nini? Ah.
Kwa hiyo ni muda sasa wa kusonga mbele, na hii mechi ni muhimu sana kwao. Yaani ni mechi muhimu, hatutaki excuse yoyote hapa. Tunataka ushindi.
Ushindi.
Unajua kuna wakati sio lazima utumie ufundi, wakati unatakiwa ujitolee sasa. Hii ni game za kujitolea. Unajua kuna muda jitolee, tuone wenyewe kwamba quality imeamua.
Eh.
Sio ucheze tu, jitoleeni sasa wachezaji, huu ni muda wenu nyinyi, na clip naomba iende mbali Edo Kumwembe. Uisimamie kaka Edo, clip iende mbali.
Tunaikata hii, tunaikata afu namtumia
Wajitolee wachezaji, huu ni muda wa kujitolea. Tusha.
Wanakusikiliza saizi, unajua leo wamepoa.
Yes.
tunaikata clip, namtumia SAMATTA, namtumia nani, waitie kwenye group lao la Taifa Stars.
Wachukue kabisa. Muda sio kudele tu. Kwamba tushachoka, tumechoka, tumechoka. Nyinyi sio wadogo tena. Nyinyi wazoefu sasa wa haya mashindano. Wazoefu sana. Kwa sababu hii AFCON si mara ya kwanza. Unajua zamani kidogo unaweza ukasikia gap refu.
Eh.
Zamani mnaambiwa kama mcheze mechi moja mtoane, baadaye ndo mwingie group stage.
Group stage.
Tukatupata nafasi. Sasa hivi tunaingia mara kwa mara.
Moja kwa mara.
Tunakutana sisi sio kutana mpaka na Brazil taifa hili. Brazil taifa hili.
Tumecheza nao. Jabiri Azizi akawafunga pale.
Wewe bado mdogo tu. Brazil taifa hili. Sio akina Cameroon washakuja, kina Senegal washakuja hapa, kina Algeria wakuja tena Ivory Coast, kina Cameroon.
Ivory Coast sijui nani.
Lakini mechi kama hizi pia unaendaga Bagamoyo. Sasa huendi.
Haina Bagamoyo.
Yeah.
Muda huu sio muda wa Bagamoyo, muda huu sio TFF, muda huu sio mashabiki wala sio muda wa hamasa.
Yeah.
Muda huu ni wachezaji sasa kujua thamani yao, kujua kwamba wao sio wadogo tena. Hii ni nyakati yao ya kubeba nchi wachezaji.
Wamekusikia. Wamekusikia.
Waumie. Wasichana wameingia World Cup nao waumie sasa, watupe zawadi. Ile ya mwanzo mimi sisahau 2019 ilikwenda AFCON ile. Ile zaka na udugu ndani yake. Na uswaibu tu ile. Mimi naona kama ile AFCON ya uswaibu tu ile. Ile ya mwanzo, hii ndio kiume ume. Sasa hapo ndo tuoneshe kwamba Uganda ile siku ile haikuwa uswaibu. Tulimfunga kiume, ndio tuoneshe hapa sasa kwamba tupite sisi twende na Algeria. Uganda abaki. Hapa tuone kiume ume kweli. Kama hatujapita hapa itakuwa ilikuwa ya uswaibu ile, sio kiume ume.
Sports Arena.